Community in the sense that kwanza, for a female person ako na XX chromosome, for a male person ako na XY chromosome. Intersex person unapata yake ni ambiguous in the sense that yake inaweza kuwa XXY. Hii ni kitu amezaliwa nao. Na ukiangalia intersex person, genitalia yake iko ambiguous in the sense that anaweza kakuwa na both structures ya a male na a female genitalia, na for a male person ni penis, for a female person ni vagina. Intersex person unapata ako na both. Hii ni tofauti kabisa. LGBTQ hawa ni tofauti. Maybe umezaliwa male na we ni female, uko na that specific one. Intersex person totally ni tofauti. Hii pia naweza sema imechangia for us people wa society kustigmatize them juu hatujui tofauti ya hawa wawili. Hasa ndo nilikuwa na feel the more society tunakuwa informed na tunaelewa hawa wamezaliwa hivi, itasaidia kueneza ujumbe na pia other people watawakubali. Juu si kupenda kwa mtu amezaliwa hivyo, it's a condition. Na hii inafanya wazazi wengi unapata wanafanya corrective surgeries ndo mtoto wao akue mwanamke ama mwanaume.